Yes, ni siku chache zimepita tangu sekeseke ya vuta ni kuvute kati ya kampuni la muziki Ziiki Media pamoja na msanii na mmiliki wa record label ya WCB Wasafi Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kuzuia au Ziiki Media kuzuia kutoka kwa wimbo unaoitwa Kibango ambao pia ni Lavalava kamshirikisha Diamond Platnumz. So mziki ilikuja ikajibu shutuma ambazo pia zilitolewa na mmiliki wa record label ya Wasafi kuhusu kuzuia wimbo wa Kibango wa Lavalava na yeye Diamond Platnumz, na wakasema walipokea wimbo huo ilikuwa tarehe 16 Aprili 2024 na walitarajia kuutoa tarehe 19 Aprili 2024, ambao pia ni kinyume na utaratibu wa kimkataba, wakidai kuwa utoaji huo ulikuwa nje ya taratibu za kimkataba. So kampuni hiyo ilisisitiza kuwa hawakuzuia wimbo huo kutoka, bali wanasisitiza umuhimu wa kufuata taratibu. So Diamond Platnumz baada ya kuzuiliwa kutoka kwa huo wimbo alienda kwenye Insta story yake akatype baadhi ya vitu vya kutosha, maneno mengi sana, caption za kutosha ambazo pia wengi walikuja kuibuka nazo na kuona ni uonevu wa Ziiki Media dhidi ya Diamond Platnumz. Kupitia moja kati ya post ambazo aliziposti Diamond Platnumz kupitia Insta story yake alisema, ni masikitiko kuona kampuni ya Ziiki inazuia wimbo wa Lavalava Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanaoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Akaendelea kusema toka kuwakatalia Ziiki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali kama ilivyokuwa awali, yani distributors. Ziiki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziiki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. So hizo tu ni posti mbili ambazo nimeamua nikupitishe, nikukumbushe ambacho kilitokea siku kadhaa ambazo zilipita. So mpaka sasa hivi ukiingia pale kwenye page au kwenye official account ya Lavalava kwenye mtandao wa YouTube na mitandao mingine mbalimbali ya kusikilizia muziki duniani, Kibango iko pale, imeshatoka na imetolewa kibishi kibishi, ili mradi tu kuonesha kwamba hata lebo ya Wasafi inaweza ikatoa ngoma na bila kuwa na our distributors kama Ziiki Media. So wao walikuja wakatoa statement yao ambao pia ilikuwa inaonesha ni kujibu shutuma ambao zilitolewa na Diamond. Lakini mpaka sasa hivi Ziiki Media wapo wametulia na ngoma ya Kibango inaendelea kutrend kinoma noma right now. Watu wanapiga challenge, Kibango ina views wa kutosha on YouTube, so unaweza kutazama pale ukaendelea kuitazama zaidi kuenjoy. Of course bado ni lyrics video, naweza nikasema hivyo. So labda tutegemee soon as possible kupata video kamili kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Lavalava. Kibango on trending right now bado inaendelea kutikisa. So hii inaonesha kabisa mziki wa Tanzania unaweza ukaongozwa au msanii anaweza kaongoza mziki wake yeye kama yeye pasina kuletewa kashikashi hapo mbele, kwa sababu wengi waliamini Diamond anaweza akatoa go ahead kwa Lavalava upload. Baada ya kuupload kwenye mitandao, Ziiki Media wakaja labda wakafungua kesi au wakaja wakaufuta, lakini mpaka sasa hivi haijaweza kutokea hivyo. Umeona? So kitu kizuri cha msanii ni kuendelea kubelieve ambacho yeye anaweza akakifanya. Umeona? So hizi ni taarifa ambazo nimeona nikusogezee ili uelewe kwamba msanii kama msanii anaweza akafanya kitu chake akaenda yeye kama yeye au mtu binafsi akasimamia matakwa yake na akayafanyia kazi vilivyo. Naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote usiache kusubscribe, like, comment na kushare.